Kwanza niwatambue waheshimiwa wote ambao wamefanya bidii sana kuja kukaa pamoja na mheshimiwa ambaye amempoteza baba. Na nitakuwa kwa ufupi sana mheshimiwa. Mimi kwa ajili sitakuwa kesho, niko na hii mambo yangu ya kuhangaika nayo ambayo nimehangaika nayo miaka mingi. Tulikuwa tumepanga mkutano kesho, kwa hivyo sitakuwa. Wakati niliposikia kwamba umepoteza baba yako mheshimiwa, nilikutumia message ya condolences na nataka kurudia hiyo na niketi chini. Nikwambia kwamba watu wa maana katika maisha ya binadamu ni mama na baba. Hata kama mama alikuwa anakunyorosha, mama ndio mpenzi wako wa kwanza, na mzee pia pale ni rafiki yako. Hivi sasa hivi ulikuwa unaambia watu wengi wakikuja kwako, ngoja kwanza hili jambo ni mzuri, nitamuuliza mzee alafu nitakujibu. Sasa hauna baba, na nikakwambia hauna shed, na you have no any escape route now. Mambo ikikuja hapa ni wewe na ndugu zako, na lazima mjibu. Sisi tuliwapoteza hao watu, tunajua ni hasara kubwa sana ambayo wewe umepata. Na ndio kwa sababu nikasema kwa vile sitakuwa kesho nifike hapa. Wewe kwanza, mimi nakupenda sana. At your age you have done a good job. And the age is on your side. Usiogope kuongea ukweli. Anayeongea ukweli yuko karibu na Mungu. Kwa ajili Mungu anapenda haki na mtu anayesema haki. Now when you speak the truth, as I'm saying, you are with God and you are closer to God. Na ukiwa na Mungu hakuna kile kitachozuia wewe kuendelea. Mimi nimefanya kazi ya wafanyikazi kwa kujitolea. Watching, you will butcher yourself while the international world is watching. Nobody will come for your aid. Keep peace. Na nataka kuadvise also Gen Zs. Mjue ya kwamba with stability in the country, future is there for you. Na mzozo ukitokea hamtakuwako, mtasambaratika, hautajua pahali mama yako alienda na baba yako. Let's keep this nation. Let's support the president. Let's support the government. Whether you are in or not, afadhali ulale njaa kwa nchi ambayo ina amani. I'm telling you, as a man who has been around for some times, peace is most important. Asante kwa kunisikiza. Mzee aende vizuri, mama, wewe ulinde wajukuu na wewe utakaa. Mzee alikuwa na miaka 108, mimi nafikiria nitakuwa na 130. Nitavunja rekodi mimi. And I will be around for some times. Hata huyo atakuwa president kama mimi niko, na pia I will serve his government. May God bless you. Thank you very much.
Aya, tumpigie Papa Atwoli makofi. Papa Atwoli, ukitaka kufikisha miaka 130, make sure diet iko na nyama kila siku. Hiyo ndio diet mzuri. Nimeambiwa kuna wabunge wengine ambao wamekuja baadaye, can't see where they are seated. Mheshimiwa wa Maua, niwe Oshio wa Maua, MP witũ wa Maragwa from Murang'a County. Mheshimiwa Mugo ndiye huyo, also from Mathioya in Murang'a, and Mheshimiwa wa Kangema, Mheshimiwa Kihungi ndiye huyo, tuwapigie makofi. We also have PSs who are here with us. We have PS Aurelia Rono, ndiye huyo, the one in charge of parliamentary affairs. Tunafanya kazi kwa karibu sana na yeye. Tuko na PS wetu wa hapa kwetu, PS Mbugua, Engineer Mbugua, PS wetu wa barabara. We have PS Salome Muhia ambaye pia ni wetu hapa from Gatundu. Huyo ndiye PS ambaye anafunga watu, ndiye mwenye jela zote za Kenya. Correctional Services PS Aurelia Rono. We have former CS Chelugui, former CS Chelugui. Huyu former CS Chelugui baba yake na mzee Walifanya biashara pamoja huko Baringo. Pia baba yake alikuwa ni mtu ya ng'ombe na ni rafiki ya mzee sana. Nataka ni introduce the CSs who are here present. Nianze in the order that you came in. We have agreed. Fanya hivyo. Huyu anaitwa CS Rebecca Miano, our Minister for Tourism. She was the first to arrive. My brother from Nakuru, huyu anaitwa CS Lee Kinyanjui, ndiye minister wetu wa Trade and Industry. Na kwa niaba ya hao mawaziri wote, nataka nimwalike waziri wetu wa kilimo, Mheshimiwa Mutahi Kagwe, ili aongee kwa niaba ya hao mawaziri wote. Pia nimejulishwa Mheshimiwa Donya Aburi ndiye women rep wetu wa Kisii County amefika. Mheshimiwa Jerusha Momanyi, huyo mama ndiye mama.